Majivuno, roho ya kujisifu, roho ya kujiinua, ninaikemea. Yesu Kristo inuka, mimi nishuke chini. Kwa jina la Kristo Bwana Mwokozi wetu aliye hai. Amen.
Amen.
Ni balozi wa shetani. Duniani kuna nguvu mbili, nguvu mbili tu inayotawala dunia. Nguvu ya kwanza ni nguvu inayotokana na nuru, na nguvu ya pili ni nguvu inayotokana na giza, na ndio nguvu zinazooperate duniani, na hizo nguvu zina mabalozi, na hizo nguvu zina mabalozi. Kuna wale wanaitwa mawakili wa ufalme wa mbinguni ama mabalozi wa ufalme wa mbinguni. Ina maana ufalme wa nuru tunamwona Yesu Kristo, na kuna nguvu inayotokana na giza, inatokana na darkness, inatokana na giza. Hiyo nguvu inaitwa nguvu ya shetani, na hizo nguvu za shetani zina mawakala, zina mawakala ambao wanapotembea wanamwakilisha shetani. Chochote wanachokifanya wanavuviwa nguvu kutoka kwa shetani. Kwa hiyo hiyo kufuri ambayo umeiona hapa ni kufuri ambayo imenunuliwa Mwenge ama imenunuliwa Kariakoo, lakini ikiwa kwenye mikono ya huyu anaitwa kuhani wa shetani ambaye ni wakala balozi wa shetani anayemwakilisha shetani, hiyo imekuwa hatari.
Yes. Kwenye mikono wa kipekee.
Utajiuliza imekuwa hatari kivipi? Haleluya!
Amen.
Anapoichukua hiyo kufuri, anaita jina lako. Nilisema hivi, mtu huishi sawasawa na jina lake. Biblia inasema kwamba Nabal jina lake lilikuwa ni mpumbavu, mpumbavu mbaya.
Nabal. Amen. Vibaya.
Asema huyo anafanana jina lake Nabal, kama lilivyo jina lake Nabal, na upumbavu anao, kwa sababu Nabal maana yake upumbavu.
Kama lilivyo na upumbavu anao. See.
Kuna siku nilifundisha hapa ya kwamba mwanadamu anaishi asilimia 80 ya jina alilokabidhiwa.
Yes. Sema nini? La Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatafuta mchawi, kumbe mchawi ni jina ulilobatizwa.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Msiba.
Ndio.
Unaanzaje kufurahi na umeitwa msiba?